Ni furaha kuwa nawe, jiunge nasi leo kwa safari ya kuvutia na ya kufikiria kwa undani na kwa kina kuhusu jambo ambalo linagusa maisha ya watu wengi, ikiwa ni pamoja na baadhi ya watu binafsi waliokamilika zaidi kwenye sayari. Mimi ni mtangazaji wako Rehema, na katika kipindi hiki tunaingia moja kwa moja katika ulimwengu wa watu ambao licha ya mafanikio yao wanajihisi kama wadanganyifu. Kwa jina la kimombo inajulikana kama imposter syndrome. Fikiria, umeketi kwenye chumba kilichojaa watu kwenye mkutano, umezungukwa na wenzako na wakuu wenye akili hatari, kila mmoja akitoa mchango wake mzuri. Katikati ya hayo yote, wewe unaanza kujisikia kama mtu wa nje, kana kwamba wakati wowote mtu atakugonga begani na kusema, subiri kidogo, wewe si wa hapa. Ni hisia ya kukatisha tamaa, sivyo? Kuwa na shaka kwa kudumu ambako kunadhoofisha mafanikio yako na kunong'ona kwenye akili yako ikikwambia kuwa hufai vya kutosha au ulikuwa na bahati tu. Hauko peke yako. Hali hii ya imposter syndrome ambayo hufunika akili za watu wengi sana, inaweza kumpata hata mtu wa nyota angavu zaidi. Ndiyo maana leo tunaangazia jambo hili lisiloeleweka na kwa pamoja tutafichua siri zake, sababu zake na muhimu zaidi, tutajifunze jinsi ya kuitokomeza, kwa sababu hali hii haibagui kulingana na mafanikio au uzoefu. Inaathiri yule anayeota ndoto ya mafanikio, mtoto na mtaalamu aliye na uzoefu sawa. Kwa hivyo, tafuta mahali pazuri pa kutulia, nipe sikio lako, na tufanye ugunduzi wa kibinafsi na uwezeshaji kwa pamoja. Sio tu kwamba tutakuwa tu tukizama ndani kwa kina ya dalili za watu walioathirika na imposter syndrome, pia tutaangalia zana zenye nguvu za kutokomeza. Tutachunguza mikakati ya kiutendaji, maneno ya uthibitisho inayowezesha, na mazoea madhubuti ya kuandika upya simulizi zetu za ndani. Kwa hivyo, bila wasiwasi zaidi, hebu tuzame kwenye kufichua hali hii ya imposter syndrome. Kuelewa ugonjwa wa imposter syndrome ni nini hasa? Fikiria, uko kwenye wingu kabisa huko, ukijivunia mafanikio ya hivi karibuni, imekupata kazi ile iliyokuwa kwenye ndoto zako, kufanya mtihani au kupokea sifa kwa ubunifu wako. Umefanya kazi kwa bidii, ukamwaga moyo wako katika juhudi zako, na bado kuna hisia zisizotulia zinazotafuna kingo za akili yako. Je, ninastahili kutambuliwa hivi au je, si ilikuwa bahati tu? Kama ushawahi kuhisi hivi, usijali, hauko peke yako. Dalili za imposter syndrome, ambazo mara nyingi hujulikana kama kujihisi kama unadanganya kuhusu ufanisi wako, ni muundo wa kisaikolojia ambapo watu hutilia shaka uwezo wao na wanaogopa kufichuliwa kama wadanganyifu, licha ya ushahidi wa umahiri wao. Hata nyota angavu zaidi kati yetu wamepata hisia za kujihisi waongo. Ni sauti hiyo ndogo ambayo inanong'ona, wewe si wa hapa, au watagundua kuwa huna akili kama wanavyofikiri. Ugonjwa wa imposter syndrome haubagui kwa kutegemea mafanikio au uzoefu. Inaweza kuathiri mtu yeyote, kutoka kwa wanafunzi hadi wakuu, wasanii hadi wanasayansi. Kwa kweli, tafiti zinaonyesha kwamba karibu 70% ya watu hupata hisia hizi za ulaghai wakati fulani katika maisha yao. Kujua kwamba ugonjwa huu ni wa kawaida haifanyi iwe vigumu kukabiliana nayo. Athari yake inaweza kuwa kubwa zaidi, ikiathiri imani yetu, kufanya maamuzi na ustawi wetu kwa ujumla. Kuelewa dalili za imposter syndrome huanza na kujitambua. Kwa kutambua hisia hizi, tunachukua hatua ya kwanza kuelekea kujikomboa kutoka kwa mtego huu. Hali hii ya imposter syndrome mara nyingi hustawi katika mazingira yenye mafanikio ya juu, huchochewa na ukamilifu wa kujitakia na woga wa kushindwa.
Kutafuta uthibitisho wa nje kunaweza kutufanya tuhisi kama mafanikio yetu ni jambo la bahati tu. Ikiwa unahisi hivi, usijali, wewe si mlaghai. Mafanikio yako ni matokeo ya bidii yako, ujuzi na vipaji vya kipekee. Ni wakati wa kukumbatia mafanikio yako na kutambua kuwa unahusika pale ulipo. Ufahamu ni silaha yenye nguvu katika mapambano dhidi ya hali hii ya imposter syndrome. Tunapofichua ugumu wake, tunaanza kufunua mshiko wake kwenye akili zetu, tukijipa uwezo wa kukuza kujihurumia na kusherehekea ukuaji wetu. Je, madhara ya imposter syndrome ni yapi? Imposter syndrome inaweza kuathiri kuanzia kazi zetu hadi mahusiano yetu. Fikiria, uko katika kilele cha kazi yako, ukipokea sifa kutoka kwa wenzako na wakuu. Umetimiza mambo makuu na bado, ndani kabisa, kuna hisia zisizofurahi kwamba hufai. Hii ni mojawapo wa athari za imposter syndrome, huweka vivuli hata katika nyakati zetu angavu zaidi. Imposter syndrome inaweza kuathiri ustawi wetu wa kihisia na kusababisha hisia za kudumu za kutostahili na kutojiamini. Ni kama ukungu wa kiakili unaoficha maono yetu na kutupofusha tusione ukweli wa uwezo wetu. Fikiria mara ngapi umepuuza pongezi, ukihusisha mafanikio yako na bahati au hali nzuri. Ni mara ngapi umeepuka changamoto mpya kwa sababu uliogopa kufichuliwa kama mlaghai? Unaona, dalili za imposter syndrome haziathiri tu kujiamini kwetu, inaweza pia kuathiri maamuzi yetu. Tunaweza kukwepa kufuata fursa za kusisimua au kukisia uwezo wetu, yote kwa sababu tunaogopa kufichuliwa. Mara nyingi imposter syndrome huwapata watu wenye mafanikio wa hali ya juu, watu ambao wametimiza mambo ya ajabu na wamethibitisha uwezo wao mara kwa mara. Je, ni sayansi gani inayosababisha jambo hili la kutatanisha? Watafiti wanaamini kuwa imposter syndrome huchochewa na mchanganyiko wa mambo: ukamilifu, hofu ya kutofaulu, na harakati zisizo na kikomo za uthibitisho wa nje. Tunajiwekea viwango vya hali ya juu na tunapokosa kwa sababu, unajua, sisi ni wanadamu, sauti hiyo ndogo huibuka ikisema, unaona? Si nilikwambia haufai vya kutosha. Dalili za imposter syndrome mara nyingi zinatupofusha kuona uwezo wetu halisi. Tunapuuza pongezi na kupunguza mafanikio yetu, tukiyahusisha na bahati au usaidizi kutoka kwa wengine. Lakini kumbuka, kila moja ya mafanikio yako ni uthibitisho wa kujitolea kwako, ujuzi na uthabiti. Dalili za imposter syndrome sio ishara ya udhaifu au kutostahili. Ni ishara kwamba unajali sana kazi yako na una hamu kubwa ya kufanya vyema. Ukweli tu kwamba una wasiwasi ya kuwa mdanganyifu. Hii inazungumza mengi juu ya kujitolea kwako kwa ukuaji. Kwa habari nzuri ni kuwa tunaweza kushinda dalili hizi. Tuna uwezo wa kuweka upya mawazo yetu, kukumbatia thamani yetu na kubadilisha mwelekeo wetu kutoka kwa ukamilifu hadi maendeleo. Je, sababu na vichochezi ni zipi? Ni nini kinachochochea mashaka hayo ya kibinafsi na kupanda mbegu za shaka katika akili zetu? Ebu fikiria hili, wewe ni mtoto unayetamani kufurahisha na kutafuta idhini kutoka kwa walimu na wazazi wako. Lakini haijalishi unapata nyota ngapi za dhahabu au sifa unazopokea, hisia hiyo ya kutokuwa mzuri vya kutosha inabaki kama kivuli. Mizizi ya imposter syndrome mara nyingi hushikamana katika miaka yetu ya malezi. Matukio ya utotoni, matarajio ya kitamaduni, vyote vinaweza kuwa na jukumu katika kuunda mtazamo wetu wa kibinafsi. Shinikizo la kufaulu na kufikia viwango visivyo halisi linaweza kutuongoza kukuza njaa isiyotosheleza ya ukamilifu. Tunajitahidi kuwa bora katika kila jambo tunalofanya, bila kuacha nafasi ya makosa au mazingira magumu.
Lakini hebu tuchukue hatua nyuma na kutafakari ukweli wa kina. Hakuna hata mmoja wetu ambaye ni mkamilifu, na hiyo ni sawa kabisa. Kukumbatia kutokamilika na udhaifu wetu ndiko kunakotufanya kuwa wanadamu wazuri. Hali ya imposter syndrome pia inaweza kuchochewa na ulinganisho wa jamii, haswa katika enzi hizi za mitandao ya kijamii. Tunaamini kwenye viunzi vilivyoratibiwa kwa uangalifu, tukilinganisha matukio yetu ya nyuma ya pazia bila kufahamu na kuyalinganisha na maisha ya maonyesho ya kila mtu mwingine. Ni wakati wa kujiondoa kutoka kwa pingu za kujilinganisha. Kumbuka, uko kwenye safari ya kipekee na seti yako ya nguvu na talanta za kipekee. Hakuna haja ya kushindana na mtu yeyote mwingine zaidi ya wewe mwenyewe. Mandhari ya kitamaduni pia inaweza kuchukua jukumu katika hisia za ulaghai, haswa kwa watu binafsi kutoka kwa vikundi visivyo na uwakilishi. Uzito wa dhana potofu na woga wa kuendana na matarajio ya jamii inaweza kuwa ya kuchosha. Lakini huu ndio ukweli unaotia nguvu, una uwezo wa kupinga dhana hizo na kuandika upya simulizi yako mwenyewe. Kuumba utambulisho wako na acha mafanikio yako yazungumze mengi. Turudiahe uwezo wetu na kuandika upya hadithi zetu. Ufahamu ndio ufunguo wa kufungua uwezo wetu wa kweli. Kwa kutambua mizizi na vichochezi vya ugonjwa wa udanganyifu, tunaondoa uwezo wake juu yetu. Kwa hivyo, tuachane na minyororo ya kutojiamini. Kubali upekee wako, tambua mafanikio yako na ufurahie ukuaji wako. Kila hatua unayopiga, hata iwe ndogo kiasi gani, ni maendeleo. Na maendeleo ndiyo kiini cha safari hii. Kumbuka, hauko peke yako kwa hili, na uzuri wako unang'aa zaidi kuliko shaka yoyote. Songa mbele kwa ujasiri na usadikisho. Kwa kuwa sasa tunaelewa athari na mizizi ya imposter syndrome, hebu tujizatiti na njia za vitendo ili kuondokana na ufahamu wake kwenye akili zetu. Kwanza kabisa, hebu tukubali kuathirika. Kubali kwamba ni sawa kuhisi kutokuwa na uhakika au kujitilia shaka nyakati fulani. Badala ya kukandamiza hisia hizi, hebu tufunguke na tuwashirikishe marafiki tunaowaamini, familia, au hata kutafuta usaidizi kutoka kwa mtaalamu. Baada ya hapo, tunahitaji kupinga mashaka yetu ya kibinafsi na mwelekeo mbaya wa mawazo. Weka shajara na uandike mawazo yanayojitokeza wakati hali hii inapotokea. Chunguza mawazo hayo. Je, yanatokana na ushahidi au ni dhana tu? Yakabili kwa uthibitisho wa kimantiki unaoegemezwa na ushahidi unaoangazia mafanikio na uwezo wako. Sitawisha kujihurumia, jitendee kwa wema na uelewa kama vile ingekuwa ni rafiki anayekabiliwa na mashaka haya. Kumbuka, sisi sote tunapata vikwazo na kufanya makosa. Ni sehemu muhimu ya mchakato wa kujifunza. Mbinu moja yenye nguvu ni kuweka upya mtazamo wetu kuhusu kutofaulu. Badala ya kuogopa kushindwa, tuikubali kama fursa ya kukua na kujifunza. Kila ukishindwa huwa ni hatua kuelekea kwa mafanikio, na kila unaporudi nyuma ni nafasi ya kuboresha ujuzi wetu. Tuweke malengo ya kweli na kuyagawanya katika hatua ndogo zinazoweza kufikiwa. Sherehekea kila hatua muhimu, haijalishi ni ndogo jinsi gani, na utambue maendeleo yako yanaendelea. Tuondoe mtazamo wetu kutoka kwa ukamilifu hadi kwenye maendeleo. Badala ya kulenga matokeo yasiyo na dosari, tusherehekee juhudi tunazoweka na mafunzo tunayopata katika safari yetu. Jizungushe na jumuiya inayokuunga mkono na wenye nia moja, wanaokuinua na kukutia moyo. Tafuta ushauri kutoka kwa wale ambao wametembea njia sawa na wanaweza kutoa mwongozo na kutia moyo. Taswira inaweza pia kuwa chombo chenye nguvu. Jiwazie unapitia changamoto kwa ujasiri na kufikia malengo yako.
Taswira huwezesha akili yako kufanikiwa na hukupa uwezo wa kukabiliana na hali kwa kujihakikishia upya. Mwisho, tukumbuke kufanya mazoezi ya kujitunza. Chukua muda kwa ajili ya shughuli zinazofufua akili na nafsi yako. Iwe ni kutumia muda katika kujihusisha na shughuli za ubunifu au kustarehe tu na kitabu kizuri, kujitunza huimarisha uthabiti wetu. Kumbuka, safari ya kukumbatia nafsi zetu halisi inaendelea. Ni sawa kuwa na nyakati za shaka, lakini hatupaswi kamwe kuruhusu matukio hayo yatufafanue. Una uwezo, unastahili, na wewe ni zaidi ya kutosha. Kubali upekee wako, sherehekea mafanikio yako na usimame kwa uzuri wako. Kubali udadisi na mawazo ya ukuaji. Tazama changamoto kama fursa za kujifunza na kukuza ujuzi mpya. Kubali utayari wa kujaribu na kuzoea, ukijua kuwa vikwazo ni hatua za kufikia mafanikio yajayo. Kukumbatia ubinafsi wako halisi ni kuhusu kutambua thamani yako asili na kuthamini zawadi za kipekee unazoleta ulimwenguni. Ni kuelewa kuwa haufafanuliwa na uthibitisho wa nje au matarajio ya jamii. Wewe ni wa ajabu kwa haki yako mwenyewe. Hatua nyingine muhimu katika safari hii ni kuacha hitaji la ukamilifu. Kubali kutokamilika kunakokufanya kuwa binadamu na kuyakabili maisha kwa hali ya udadisi na matukio. Kumbuka, ni katika kasoro hizo ambapo uhalisi wako hung'aa zaidi. Amini uwezo na maamuzi yako. Una hekima na ujasiri wa kukabiliana na changamoto za maisha. Wakati hisia za ulaghai zinatokea, jikumbushe nyakati zote ambazo umeshinda dhiki na kuibuka kuwa na nguvu zaidi. Kubali nguvu ya kujitambua. Tafakari juu ya maadili, shauku na malengo yako. Kuwa mwaminifu kwako mwenyewe na ulinganishe vitendo vyako na ubinafsi wako halisi. Kubali fursa zinazoendana na matamanio yako ya ndani kabisa, na useme hapana kwa zile ambazo hazitumiki kwa ukuaji wako. Jizoeze kushukuru kila siku. Shukrani huongeza chanya na kukuza kujiamini kwako. Tunapokaribia mwisho wa safari hii, ninataka kukupa nyenzo za ziada ili kuendelea na njia yako ya uwezeshaji. Vitabu vifuatavyo ni vitu vinavyotoa maarifa na mikakati ya kina ya kushinda ugonjwa wa udanganyifu na kukumbatia ubinafsi wako halisi. Ikiwa ungependa muhtasari wa mojawapo ya vitabu hivi, tufahamishe katika sehemu ya maoni hapa chini. Cha kwanza ni The Gift of Imperfection cha Brene Brown. Kitabu hiki cha kusisimua kinaangazia uwezo wa mazingira magumu na sanaa ya kukumbatia kutokamilika. Hekima ya Brene Brown hututia moyo kuacha aibu na kukumbatia nafsi zetu halisi kwa moyo wote. Cha pili ni Mindset na Carol S. Dweck. Carol Dweck anachunguza uwezo wa mawazo ya kukua na kututia moyo kuona changamoto kama fursa za kukua na kujifunza. Kitabu hiki cha mabadiliko kinatuwezesha kufungua uwezo wetu na kushinda kutojiamini. Cha tatu ni Daring Greatly na Brene Brown. Katika kitabu hiki chenye uwezo, Brene Brown anatuongoza kupitia ujasiri wa kuwa hatarini, kuthubutu sana na kukumbatia kustahili kwetu. Jambo la lazima kusoma kwa wale wanaotaka kuachana na hisia za ulaghai na kuishi kwa moyo wote. Cha nne ni Presence, Bringing Your Boldest Self to Your Biggest Challenge na Amy Cuddy. Amy Cuddy anashiriki sayansi ya lugha ya mwili na uwepo, akitoa zana za kuongeza ujasiri na uhalisi. Kitabu hiki kinatuwezesha kujitokeza kama watu wetu bora katika hali yoyote. Vitabu hivi ni kifupi tu katika hazina ya maarifa inayopatikana ili kukuwezesha katika safari yako. Kumbuka, maarifa ni nguvu, na kila kitabu kina uwezo wa kuwasha mageuzi ndani yako, na kualika utoe maoni hapa chini ikiwa ungependa muhtasari wa mojawapo ya vitabu hivi.
Tuko hapa kusaidiana na kuinuana tunapopitia njia ya kukumbatia nafsi zetu halisi. Kabla hatujaachana, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu kwa kuungana nasi katika msafara huu wa kuleta mabadiliko. Ujasiri wako wa kufikia ukuu hunitia moyo. Kumbuka like kipindi hiki, subscribe kwa maudhui ya kuwezesha zaidi, na uwashirikishe na marafiki na wapendwa wako. Tuna vipindi vingi vya kutia moyo na mabadiliko vinavyokuja kwako. Kwa hivyo, saliani na endeleeni kukumbatia nafsi zenu halisi bila woga. Asante kwa mara nyingine tena kwa kuwa sehemu ya jumuiya hii ya ajabu. Mpaka tutakapokutana tena. Kumbuka, wewe si mlaghai, wewe ni nguvu ya kuhesabiwa.